Mimi msimamo wangu ni kwamba kwenye mechi mbili, home and away, hakuna mechi ambayo inauliwa kwenye kiwanja kimoja.
Ndio.
Yaani mimi nitabaki na msimamo huo mpaka dakika yangu ya mwisho. Kuna timu nyingi sana kwenye viwanja vyao vya nyumbani washapata ushindi wa magoli 4, magoli 3 na wanaenda away ngoma inapinduka.
Lakini ngoma inaenda inapinduka.
Juzi tu hapa PSG aliwahi kumkandika nafikiri goli 4 sijui kitu kama hicho Barcelona. Walivyoenda Nou Camp kule ngoma ikabadilikia kule kwenye kipindi ambacho hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anataraji. Kwa hiyo
Yaani maana yake yani unataka kutuambia ile kupindua matokeo, watu wanapindua meza.
of course watu wanapindua, yani hata ushindi wa magoli 5 ukiupata kwenye kiwanja chako cha nyumbani bado haukupi wewe assurance ya kwenda hatua inayofuata kama hujaicheza vizuri mechi ya ugenini.
Ndio.
Kwa mfano Yanga na Club Africain, Yanga walipindua meza ile.
Of course walipigwa 3 kule.
Maana hapa walipigwa
Club, bila
Bila bila.
hapa bila bila.
bila, yes, Club Africain bila bila.
Yeah.
Yanga na Club Africain ile.
Yeah, bila bila.
Yeah, bila bila wakaenda away
Alafu akaenda kule
Washinda 1-0.
wakashinda 1. Sasa Young
nani akashinda Yanga huyo?
Yeah, Stefan
Africans
Unaona sasa?
Aziz Ki.
na hicho ndio kitu ambacho nakipenda mimi. Unajua mimi nimetoa kauli hii kwa ajili ya mentality ya watu wengi waliokuwa nayo kwamba Yanga na Simba ziende dhidi ya hizi timu ambazo wanakutana nazo waende wakazipige nyingi kwa Mkapa. Kitu ambacho sio rahisi kutokea, na mara nyingine ukilazimisha kufanya hivyo unaweza ukapoteza hata matokeo ambayo ulishakusanya mapema. Mfano tayari una uongozi wa goli 1, alafu mentality tu ni kumtandika Ahli goli nyingi, una sacrifice, unaenda unapoteza wewe. Baada ya kupata ushindi, baada ya kuangalau kulinda huo ushindi wa goli 1, unalazimisha, unakuta mechi inamalizika kwa sare au magoli yamerudishwa, mmefungwa nyinyi, mzigo unakuwa mzito mkenda away. Lakini unaweza ukatafuta advantage yako ndogo ukiwa nyumbani, either ya ushindi wa goli 1 ama usiruhusu goli la away. Then ukienda ugenini pia unaenda kutafuta mazingira ya kupambana wewe kwenda hatua inayofuata kuliko kusema tu eti uende ukampige nyingi Ahli na Sundowns.
Na mfano mwingine, kwa sababu na mimi naanza kukubaliana na wewe, mfano mwingine hata Belouizdad. Belouizdad kama alimpiga Yanga hapa.
Alimpiga 3 kule Yanga.
Lakini Yanga akaja akamnyoa hapa
Lakini mechi ya huku
Akaja
goli
goli 4.
akamaliza 4.
Kwa hiyo hata Belouizdad pia hiyo mentality ya kusema walishaiua mechi nyumbani iliwatokea Pwani baada ya mechi ya kwa Mkapa hapa.
4 mtungi tena. Tumia neno. Kwamba na Belouizdad waliona shughuli hii imekwisha pale kwao, kwamba wana mtaji wa goli 3, wakasema bwana sisi kule iwe iwavyo tunaenda kujiangusha angusha tunapata sare.
3. Wakitufunga
Tufunga
Tena 3
sana hata
sana goli 1,
mtungi.
mmoja tu.
wakitufunga sana 2.
2.
Yaani hiyo ndio kwa tabu kweli kweli, hata ndio goli la jioni ile. Lakini Belouizdad alipigwa hapa kama ngoma na Gwede akaingia na goli la 4 katika kamba.
Kama ngo. Na kuwapeleka Young Africans robo final.
Umesikia bwana? Lakini mbona tunasema Ahly anabadilika hatua hii na hatusemi kwamba na Simba huwa hatua hii ikifika naye anabadilikaga?
Kwa sababu
Mara zote katolewa yeye Simba.
Mara zote kwa sababu
mara zote ametolewa.
Hajawahi kufanya wonders.
labda ndio safari hii ndio atafanya.
Kwa labda tuseme kwenye makundi huwa anakuwa na moto, lakini ifika hatua kama hii anabadilika, anatolewa.
Yaani huwa inapofikia hatua ya kuamua kuingia kwenye
Hatua nusu
Nusu
nusu robo
finali.
anabadilika.
inapofikia kuingia robo anakuwa anabadilika, anakuwa wa moto.
Anawaka.
Ikiingia kwenye hatua sasa robo sasa kwenda nusu anabadilika, anakuwa sio wa moto tena.
Anabadilika. Anatolewa.
Yaani makundi kwenda robo fainali anakuwa mnyama wa moto.
We bwana.
Alafu robo fainali kwenda nusu fainali anakuwa mnyama wa baridi. Sasa safari hii anataka kuwa mnyama wa moto.
Unasikia maneno hayo?
Nasikia?
Na lakini ukimsikiliza Malota Soma ball juggler, mchezaji ambaye alipata medali ya mshindi wa pili wa kombe la Kafu mwaka 1993, amejaribu kuainisha kwamba mashabiki wengi wanaona kwamba mechi hii ni rahisi, lakini
Ndio safari hii sasa. Wakati ule ndio. Na unajua gumzo imekuwa mechi ya Mamelodi na Yanga tu. Hii inakuwa kama watu wanaona kama shughuli ishaisha.
sasa Malota anajaribu kutoa tahadhari kwamba hawa ni Al Ahly, timu ambayo imekuwa ikibadilika pale ambapo inapokuwa inafikia hatua kama hii. Kwa hiyo wao kama Simba wanatakiwa wafanyie kazi kwenye viwanja vyao vya mazoezi kuona ni namna gani wanaikabili Al Ahly, si kwenda na fikra za mashabiki kwamba hii mechi ni rahisi.
Na wana siku ngapi za kufanyia haya mazoezi?
Of course wamepata muda mrefu.
Simba kutoka leo, nazungumzia kutoka leo.
Simba kama kuanzia leo tena tayari washachelewa hivyo. Haya ni maandalizi ambayo
Kama huu ushauri anaotoa Ball Juggler leo, maana yake wamechelewa au inakuwaje?
Ushauri aliotoa yeye hajatoa ushauri wa kiufundi sana, akatoa ule ushauri kama wa kummotivate mtu. Kwa hiyo kummotivate mtu unaweza ukammotivate mtu muda wote ukambadilisha akili yake.
Ndio.
Lakini kwangu mimi sitaki kudeal sana na mashabiki kwamba mashabiki wanachukuliaje hii mechi. Lakini ni bench la ufundi na wachezaji wenyewe watabadilikaje kuanzia kwenye hii mechi ambayo wataenda kucheza na Ahly. Manake kwa muda mrefu sana Simba amekuwa wana madhaifu ya kiufundi ambayo alikuwa anajirudia mara kwa mara. Na ni hawa wachezaji na bench la ufundi ambalo kubadilika ilikuwa ni ngumu sana. Kitu ambacho kwa macho ya kawaida tu hivi mtu wa kawaida ukiangalia tunaona haya madhaifu yapo ndani ya Simba, lakini ukiyabadilisha imekuwa ni ngumu sana. Sasa unashindwa kuelewa ni kwa nini wamekuwa na madhaifu ambayo yanaonekana mara kwa mara na alafu kuyabadilisha kwao imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo kwa bench la ufundi na wachezaji wenyewe wakisema waingie kwa mtindo wa mazoea ambao wamekuwa wanaingia nao mara nyingi kwenye season hii, inawezekana matokeo ambayo wanayatamani kuyapata kwenye hatua kama hii, mafanikio, plan zao za kwenda nusu finali zikaanza kuingia ugumu hapa hapa kwa Mkapa. Unajua watu wengi tayari wana mafikirio kwamba mpinzani yoyote akija kwa Mkapa hatoki, ama ni haki ya klabu zetu kushinda hapa kwa Mkapa. Lakini kama kuna makosa unayafanya uwanjani, mpinzani ana sense. Tena mpinzani mwenye quality haimchukui muda mwingi kusense kama Simba ama timu nyingine yoyote leo haipo kwenye mchezo wake mzuri, na sisi tunahitaji kuwaonyesha kwamba nyinyi mna madhaifu haya na tunahitaji kuwaadhibu hivi. Alishawahi kuja Raja hapa kwa mtindo huu wa mazoea kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, Simba akapigwa 3 kwa Mkapa na Raja.
Ndio.
Na hizi hatua ni hatari sana kama unafanya makosa. Ni tofauti kabisa na hatua za group stage. Ukiwa unafanya makosa, mpinzani wako atataka kufanya mechi ya pili kuwa ngumu sana kwako. Kwa hiyo hakuna nyakati ambazo mpinzani labda atapata goli 2, goli 3 alafu atasema ni break hapa, nisitumie tena haya makosa ya mpinzani wangu kuendelea kumpa mzigo wa magoli. Hapa hazihesabiki tena alama, zinazohesabika ni idadi ya magoli ya away and home. Kwa hiyo kadri ambavyo unafanya makosa, mpinzani wako atataka kutumia advantage hiyo kufanya mlima kwako kuwa mgumu. Kwa hiyo easily unaweza ukakuta mtu anakupiga 3, 4 mpaka 5. Kwa hiyo kwangu mimi ambacho nataka kukiona ni hii kambi ambayo Simba wameiweka Zanzibar kule, wameitumiaje kufuta baadhi ya makosa yao kitimu ambayo wamekuwa wanayafanya mara kwa mara, kuanzia kujilinda mpaka kushambulia. Timu kuna muda unaiangalia huelewi pale katikati namba 6 ni nani. Wanaweza wote wawili wakaenda, timu ukaikuta ipo open sana, mzigo unakuwa mzito kwa wachezaji wa eneo la ulinzi. Na bahati mbaya Ahly ni wazuri wa kutafuna space, na pembezoni mwa uwanja muda mwingi huwa wanatengeneza overload kule. Unaweza kukuta winga na fullback wana combine, wanaenda kutengenezeana nafasi kule. Sasa kama hauna muunganiko mzuri wa kujilinda, hakuna namna ambavyo unaweza ukastop hizo overloads ambazo wanazitengeneza pembezoni mwa uwanja. Imagine fullback na winga, fullback na winga, then mbele unamkuta mtu kama Modesti ambaye mwenye miraba mikubwa, anawapin kwanza wale masenta back wako, then sasa atawaacha fullback mmoja dhidi ya watu wawili, ataweza kudeal nao. Sidhani kama huo mtihani Mohamed pamoja na Shomari wanaweza wakafuzu kupambana na watu wawili kwa nyakati moja. Kwa hiyo Simba, mimi si deal na mashabiki, benchi la ufundi na wachezaji wenyewe, madhaifu ambayo wamekuwa wanayafanya toka season inaanza kwenye mechi dhidi ya Ahly wanatakiwa wayapunguze kadri ambavyo inawezekana. Kama hawatafanya hivyo, nafikiri kuna matokeo ambayo watu wengi sana hawajatarajia yanaweza akatokea kwa Mkapa.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.